Tumewaita leo ndugu waandishi kwa nia moja. Kampuni ya maziwa TangaFresh inajivunia kumtambulisha kwenu msanii kutoka lebo nambari 1 Tanzania, msanii kutoka kwenye lebo ya WCB, anaitwa Bwana Mbosso. Kutokea leo Bwana Mbosso anatangazwa rasmi kuwa balozi wa bidhaa za TangaFresh. Karibuni sana.
Jana nafasi kidogo.
Kwa nafasi hii basi nilikuwa naomba kumkaribisha meneja wa Mbosso aweze kuzungumza kidogo, au kama salamu pia unaweza kuzungumza.
Habari za mchana na ndugu. Asalamu alaikum, Bwana asifiwe. Tupo hapa kama mwakilishi wa WCB na kiongozi wa WCB Wasafi, na tunashukuru kwa leo kuweza kushirikiana Mbosso na TangaFresh kwa ubalozi wao. Tunaelewa umuhimu wa maziwa nyumbani katika familia zetu, hasa sisi ambaye tuna watoto wadogo. Mkubwa, si una watoto, si ndio? Wangapi? Okay. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Kulikuwa na baadhi ya maswali zamani, walikuwa wanasema mbona WCB ubalozi ni Diamond, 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 Diamond. Nashukuru kwa leo tunaonesha tunafungua mlango mwingine na wasanii wengine wa WCB wanafanya kazi, na wiki ijayo tutatangaza balozi mwingine ambaye anatoka WCB pia msanii, na hii ni kuonyesha ni jinsi gani nafasi zipo kutokea katika lebo ya WCB, na tunashukuru sana ushirikiano wenu media, kwa sababu nyie ndio mlikuwa mnatupa changamoto sana, kwa sababu inapokuja wakati wa maswali mnauliza mbona wasanii wengine wa WCB hawawi mabalozi wa brand zingine, ile ni Diamond tu peke yake. Tunashukuru sana kwa zile changamoto mlikuwa mnatupa, mlikuwa mnatumiza vichwa sana kiukweli. Bila nyie nadhani vitu vingine visingefanikishwa. So nawashukuru kwa hilo, kwa kututia changamoto kwa hizo. Asanteni sana na asante sana TangaFresh kwa kuliona hilo na kuona opportunity hiyo, na nadhani kwa nafasi ya Mbosso na ladha za nyimbo zake zinafikisha palipo maziwa yenu yatapofika, kwa sababu ni msanii ambaye ukiacha Diamond ni msanii ambaye amepiga show Madagascar na ni msanii wa WCB ambaye kafanya show nyingi Komoro hata kuliko hata Diamond mwenyewe. Nadhani maziwa yenu atapata nafasi kubwa sana kama mnafikisha kule, basi matangazo yenu yatafika vizuri sana kule. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na asanteni sana, tuendelee.
Basi naomba kwa nafasi hii tumkaribishe Mbosso aweze kuzungumza kwanza kabla hatujafikia suala la kusaini mikataba.
Habari za saizi, na imani wote mko salama. Awali kabla ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Nimeamka vizuri nikiwa na furaha bashasha tele. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wangu leo hapa, na imani tunaenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi na zaidi. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari wote ambao mlikuwa na shughuli zenu pengine, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza leo Bwana Mbosso katuitia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana sana kwenye kazi zenu. Maana bila nyinyi kuwepo hapa sidhani kama kungekuwa na haja ya sisi kuandaa hiki tunachokiandaa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari wote wa media mbalimbali. Tatu, ningependa kuwashukuru TangaFresh. Hili ni kubwa sana kwa sababu wasanii tupo wengi sana, tunaimba vizuri, tunafanya vizuri, tuna fan base kubwa, lakini paka wamemuona Mbosso manake kuna kitu wamekiona ndani yangu. Nashukuru sana kwa nafasi hii, ni kubwa mno, na iheshimu na naahidi nitaifanyia kazi kweli kweli. Mbali na hivyo, kwa haraka haraka
Mnakata maiki na mimi niko.
sheshe.
Sheshe. Tuwekee fundi mitambo nani atuwekee sawa. Nani amezima kabisa.
Endelea endelea tu.
Okay. Sawa. Mbali na hivyo, nirudishe tena shukrani zangu za dhati kwa Tanga Fresh kwa sababu kwa haraka haraka tu nimeenda kujaribu kufuatilia tangu kuanzishwa kwa Tanga Fresh mpaka kufikia leo kuna zaidi ya miaka 23. Tanga Fresh imeanzishwa mwaka 1997. Ukizungumzia 97 manake mimi nina miaka 2 hapo. Sio kama unanielewa. Kwa inajitosheleza kabisa kusema kwamba maziwa Tanga Fresh ni maziwa bora kwa sababu yana muda mrefu sana. Sidhani kama kuna aina ya maziwa ambayo yana muda mrefu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiachilia hivyo, kama nilivyokuambia mimi umri wangu na Tanga Fresh, yani naweza nikasema yamenilea, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Ni maziwa ambayo nayajua tangu nakuwa, kuanzia napata akili timamu mpaka leo hii. Kwa hiyo labda ningewashauri ndugu zangu waliokuwa majumbani, waliokuwa wanatuangalia muda huu au watapata bahati ya kuangalia interview na mahojiano haya kwamba maziwa Tanga Fresh ndio maziwa pekee ambayo unaweza ukanywa na kuboresha afya yako kwa hakika. Sio tena unakunywa maziwa mpaka waambiwe eti umekula sumu. Bwana mtu kanywa sumu na sio hivyo. Kunywa maziwa kwa ajili ya kutengeneza afya yako. Mbali na hilo lakini naweza nikasema pia Tanga Fresh ni maziwa, sio tui jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kunywa maziwa. Kuna kunywa tui na kunywa maziwa. Tanga Fresh ni maziwa. Kwa hiyo kama kuna mtu sasa hivi anakunywa kunywa tui tui mtaani, wacha kunywa tui. Hamia Tanga Fresh huko unywe nini? Unywe maziwa. Asanteni sana.